Masanja Television, we do gospel.
Sawa, katika kutokea katika viwanja hivi vya makumbusho ya Posta, makumbusho ya Taifa hapa Posta jijini Dar es Salaam, tumekutana pia na moja kati ya wanamuziki wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania wanaofanya vizuri sana, Walter Chilambo. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina, Bwana asifiwe.
Tumefurahi sana kukuona.
Nimefurahi pia.
Asante. Umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehudumu katika uzinduzi huu wa album ya kwake dada Ritha Komba. Wewe kwako ume experience nini kutoka kwake?
Kwanza nime experience vitu vingi, lakini pia nime experience kitu ambacho moyo alionao Ritha Komba. Ritha Komba ana moyo mzuri sana, yuko friendly sana na pia ni rafiki mzuri kama albamu yake inavyosema. Kwa hiyo kitu ambacho nime experience hapa ni upendo alionao, kwa sababu watu waliopo hapa wote bila upendo wake yeye na kucheka na watu na kushirikiana na watu kusingekuwepo na watu waliopo hapa, hata mimi mwenyewe pia nisingekuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho nimekipata zaidi hapa ni upendo alionao yeye.
Sawa. Sawa. Tumeona watu wakifurahi pale unapokuwa unatumika, nini siri?
Asili ni Yesu Kristo mwenyewe, kwa sababu niliamua kufanya hivyo toka moyoni mwangu. Kwa hiyo hata ninapofanya huduma naamini ni Mungu ndo anayeonekana, sio mimi, kwa sababu ameniita kulitangaza jina lake na yeye aonekane, yeye azidi, jina lake lizidi kukua kubwa zaidi, sio la kwangu la Walter Chilambo, ila jina la Yesu Kristo lizidi kuwa kubwa zaidi.
Sawa, ni mmoja kati ya watu ambao na wewe ulipeleka albamu yako na ipo sasa hivi mtaani, watu wanaipata kwa uzuri kabisa. Wewe unamshauri nini dada Ritha katika kuingia katika ishu nyingine sasa ya usambazaji wa album mtaani?
Sina cha kumshauri juu ya hilo kwa sababu sina utaalamu sana. Japo mwenyewe nimeingia huko, lakini sina utaalamu sana kwa sababu kuna changamoto zake na kuna uzuri wake. But kwenye vitu ambavyo wao najua kuna kamati zimepanga, so wawe tu makini kwa sababu sijui niseme nini, lakini naamini kuna mikakati wao wameipanga ya jinsi kuuza hiyo CD yake.
Sawa, watu wa mashabiki au wapenzi wa muziki wa Injili wanaomfuatilia Walter Chilambo wategemee nini kutoka kwako?
Very soon naachia wimbo wangu mpya kabisa. Wimbo wangu mpya kabisa very soon nauachia. Kwa hiyo wategemee kitu kizuri kabisa kutoka kwangu.
Sawa, makorabo nini ya mbele tunategemea sana kutoka kwako. Unawaahidi nini?
Sasa hiyo ni siri ya ofisi.
Sawa, nilikuwepo na kaka Walter Chilambo, ameongea na wewe mengi zaidi. Asante sana, Mungu akubariki.
Ubarikiwe pia.
Asante sana. Sawa, naendelea kukujuza mengi zaidi kutokea katika eneo hili la ukumbi wa makumbusho ya taifa hapa Posta jijini Dar es Salaam, katika uzinduzi mkubwa sana wa album nzuri ambayo inakuja sasa hivi huko mtaani. Kaa tayari kwa ajili ya kuisikia. Sio nyingine ni album ya dada Ritha Komba ambayo inaitwa Ni Rafiki. Nipo naye hapa kama unavyomuona amependeza, kama unavyomuona kutoka chini mpaka juu amependeza vizuri. Dada Ritha, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tumefurahi kwanza kwa kitu kikubwa ambacho umetuandalia.
Haleluya, namshukuru Mungu kwa kweli.
Sawa, unawaambia nini washabiki na wadau wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania?
Nipende kuambia tu nawashukuru kwa kujitoa kwao leo wamekuja, kiukweli wamenishangaza. Mungu awabariki na azidi kuwazidishia pale walipojitoa na kuacha mambo yao yote, azidi kuwafanya wawe juu kila itwapo leo.
Sawa, album imeshazinduliwa rasmi siku ya leo. Una mpango gani katika usambazaji na kuipeleka kazi mtaani ili kila mmoja aipate?
Okay, album imezinduliwa leo, lakini kwa wale ambao hawakubahatika kufika waende kwa Mama Mbogo pale Mchina Plaza Kariakoo au karibu na shule ya Benjamin Mkapa. Wakifika tu pale kuuliza Mama Mbogo wanaweza wakampata na mwisho wa siku wakapata ile DVD.
Sawa, umeandaa tu baadhi kwa ajili ya kuitambulisha kazi vizuri ndani ya nchi ya Tanzania, yani ndani ya jiji la Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Hiyo una maoni gani kwa ndugu ambaye anatazama?
Okay, tu nimeiandaa ndo naendelea kuiweka vizuri kulingana na watu ambao nawasiliana nao. Kwa hiyo itakapokuwa tayari nitaachilia kwa watu watajua tu inaanzia wapi, inaishia wapi, lini na siku gani.
Sawa, ibada imekuwa nzuri sana. Hongera kwa watu waimbaji wakubwa ambao umewaita. Tumefurahi na tumeenjoy. Tunakutakia mafanikio mema sana katika huduma yako. Mungu aendelee kukubariki.
Amen, asante sana.
Asante sana. Mimi naomba unipe tu ile kidogo tu akapela ili watu wajue kitu gani ambacho kipo mtaani kwa muda huu.
Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki. Ni rafiki. Hivyo tu yani sauti yenyewe ndio imekwenda.
Asante sana dada Ritha, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amina. Asante, endelea kutufuatilia vizuri zaidi.
Masanja Television, we do gospel.